Msimu umeisha na baada ya msimu kuisha ulituahidi kwamba kuna kitu kitatokea juu kuhusiana juu ya bango. Kuna mchezaji mkubwa mtamtambulisha. Mpango huo umefikia wapi mpaka sasa hizi?
Mpango wa bango uko pale pale, hakuna kilichobadilika. Sisi huwa tutoe kauli alafu tukashindwa kuitekeleza. Mpango wa kuweka bango kwa ajili ya kutambulisha mchezaji wetu mpya uko pale pale na eneo ni lile lile, tunasubiri tu wakati ufike twende tukafanya jambo letu, wala hakuna kilichobadilika ndugu yangu.
Kuna michuano ya Kagame inaonekana kuwemo, kuna baadhi ya timu zimejiondosha.
Yeah.
Nyinyi ushiriki wenu ukoje?
Sisi taarifa rasmi ya ushiriki wetu kwenye michuano hii ya Kagame tutakuja kuitoa hivi karibuni. Sasa hivi bado kidogo, ofisi ya mtendaji mkuu haijanikabidhi bado taarifa yake, kwa nasubiri kutoka kwao, lakini nami ndani hii siku chache hapa tutakuwa na taarifa yetu kuhusu ushiriki wetu wa michuano ya Kagame. Kwa hiyo tuwe na subira kidogo, tutakuja kutangaza hilo jambo.
Lakini mambo yanavyokwenda kwamba mtakuwepo kwenye michuano.
Sisi hatufanyi kazi hiyo mambo yanavyokwenda. Sisi tunafanya kazi kwa ajili ya kujulisha wanachama wetu taarifa rasmi za klabu. Kwa taarifa hiyo, kwa maana ya urasmi wake, na isubiri ofisi ya mtendaji mkuu ikinikabidhi, basi itakuja kuwajuza wanachama na mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla kuhusu ushiriki wetu kwenye michuano ya Kagame. Kwa hiyo tuwe na subira kidogo, tulimuomba ndani ya siku chache hizi tutakuja kutoa tamko rasmi.
Msimu unapoisha ni maandalizi ya msimu ujao ndo yanaanza.
Sure.
Kwenye maandalizi ya timu usajili unahusika.
Yeah.
Mabomu ama wachezaji ambao mnataraji kuwa nao msimu ujao wapya na wale ambao mmeongezea mikataba, lini rasmi mnaanza kuwaweka wazi?
Kwanza hapa nitumie fursa hii adhimu kuzungumza na wanachama na mashabiki wetu na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Dirisha la usajili limetangazwa kufunguliwa, nafikiri kesho itaanza kufunguliwa kama rekodi zangu ziko sawa, na itakwenda mpaka tarehe 15 Agosti.
15 Agosti.
Sisi kama Yanga, baada ya hii off season, kila mtu anajua tukitoka off season tunakwenda kwenye kipindi cha kujiandaa na msimu ujao ambao kitaalamu inaitwa pre-season. Kwenye hiyo kipindi cha hapa off season kwenda kwenye pre-season kuna zoezi la usajili kwa maana ya kuboresha wachezaji kwenye kikosi. Na huo uboreshaji Yanga tunaofanya kupitia ripoti ya benchi la ufundi. Sasa hivi ukitembelea magrupu ya WhatsApp ya Young Africans, ukisikia mijadala mbalimbali ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Yanga, wamekuwa wakizungumza na kutoa maoni mazuri kuhusu namna gani tunaweza tukaboresha timu yetu. Kina nani waondoke, kina nani wabakie, kina nani waongezwe. Ni haki yao ya msingi kabisa kama wanachama wa hii club ambao wanaipambania hii club. Kwa ni haki yao ya msingi kutoa hayo maoni. Lakini dirisha hili limefunguliwa wakati sahihi. Na sisi kama Yanga, silaha yetu ambayo imetugia mafanikio msimu uliopita na misimu hii ya hivi karibuni ni ukweli. Kuto kuwekeza nguvu kwenye propaganda, kuto kuwekeza nguvu kwenye uongo, kuto kuwekeza nguvu kwenye kudanganya watu. Taasisi ikiwa na ukweli, ikiongozwa na ukweli, maana yake taasisi hiyo ina chances kubwa za kufanikiwa. Mimi nataka niwaambie wana Yanga, maoni mnayotoa yote ni mazuri na club imeshapokea ripoti ya benchi la ufundi. Lakini hatuwezi kwenda kwenye kipindi cha usajili kwa sisi kutoa tu maoni, hatufanyi majukumu yetu. Sisi kama club ya Young Africans, mwaka wetu mpya wa fedha unaanza Julai mosi. Kwenye mkutano mkuu, rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said alizungumza kwa masikitiko makubwa namna gani sisi wanachama tumemwangusha rais wetu kwenye mfumo wetu wa ulipaji ada. Kwa hiyo season hii hapa ambako mwaka wetu wa fedha unaanza Julai mosi, ndio kipindi ambacho inabidi tukajenge timu yetu. Kwa hiyo kabla hujaanza kupanga timu yako ya msimu ujao, panga kwenye jukumu lao kwanza kwamba mimi Yanga na mwenzangu huyu tumeshafanya jukumu letu. Tarehe 1 Julai tutaanzisha kampeni kubwa ya uhamasishaji ya watu kuuisha wanachama wao ambao mwaka mmoja mwaka utakuwa umeisha, tutaanza kulipia tena mwaka mwingine. Ambao hawajajisajili tarehe 1 Julai tutawapitia wote wajisajili. Lengo tupate fedha ya kutosha kupitia programu yetu ya wanachama, na si jambo baya kwa sababu ni fedha ya wanachama kwa klabu yao. Tumsaidie pia mwekezaji wetu Ghalib Said Mohamed. Jukumu alilokuwa nalo kwa klabu yetu Young Africans ni jukumu zito. Tusimwache akaleba peke yake. Anafanya kazi kubwa sana Young Africans kuwa timu bora barani Afrika hivi sasa. Lakini sisi wanachama wa Yanga lazima pia tu play part yetu kuhakikisha tunasaidia na tunamsaidia mwekezaji wetu kupeleka timu yetu mbali. Kwa hiyo kuanzia Julai mosi, kabla hujafikiria nani abakie nani aongezwe, na waomba wana Yanga na sisi tuanze kufanya jukumu letu. Twende sambamba. Yaani wakati tunaanza kutangaza vyuma na wewe umekaa nyumbani unasema hiki chuma hichi kuna mchango wangu nilitoa kwa kulipa ada yangu ya wanachama, chuma kimekuja. Ripoti ya Master Gamori, ripoti yake imenyooka kabisa. Na ile ripoti ukiitazama inakupa picha ya Yanga ambaye ni bingwa wa Afrika.
Ile ripoti ukiitazama tu kwa wachezaji ambao amependekeza waongezwe, inakupa taswira hii Yanga inakwenda kuwa champion wa Afrika. Nazungumzia CAF Champions League. Kusema Afrika unaweza ukachanganya michuano. Afrika kwenye level ya CAF kuna mashindano ya aina mbili, kuna CAF Champions League alafu kuna Ndondo Cup. Nazungumzia Yanga, taswira ambayo Gamondi anatengeneza ni michuano ya CAF Champions League, Yanga kuwa bingwa. Sio Yanga kushiriki, Yanga kuwa bingwa. Maana kuanzia kwenye robo finali tupoishia, kocha ameona niongeze nini na nini hapa, nibakishe nani na nani hapa, tunaweza kufuzu kwenda mpaka finali. Kwa hiyo hiyo mipango yote mizuri ambayo Gamondi iko nayo, jitihada ambazo uongozi unazifanya kumaliza hili jambo, na sisi wana Yanga tuache propaganda, twende kwenye ukweli. Kitu kimoja ambacho ni cha ukweli na hatukificha, msimu ujao utakuwa na msimu mgumu kweli kweli. Msimu ujao utakuwa msimu mgumu kwa sababu wapinzani na wao watakuwa wamejipanga, hawataki aibu hii iendelee. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatuwezi kuzuia aibu hii kwa maneno, tuzuie aibu hii na nguvu ya wapinzani kwa vitendo. Tuipe nguvu klabu yetu ili dirisha la usajili hili tufurahi pamoja. Kwa hiyo kujibu swali lako, tunakaribia kumaliza hizo deals alafu tuanze kuzitangaza.
Dube anatajwa tajwa. Friji ya
Dube nani? Prince au Lucky Dube?
Prince Mpumelelo, friji la Aziz Ki limeonekana kuwa bovu akibreak kwamba mwakani anaweza kuwepo.
Alafu sijui imetokea wapi ile story, sijui imetokea wapi ikaandikwa ikaonekana kama ni jambo baya. Nyie ndugu zangu mnafuatilia football nyinyi. Hivi ni mara ngapi wachezaji wanazungumza kabisa, anasema nimemshawishi fulani aje kwenye timu yetu. How many times kina huyu Tchouameni alikuwa anazungumza kwamba anamconvince Mbappe aende Real Madrid? Sio kitu kibaya. Kwa mfano Stephane Aziz Ki akisema natamani labda Dube aje, natamani labda sijui nani aje, sio kitu kibaya. Ni kitu ambacho kwa watu wanaojua football mchezaji anaweza akatamani mchezaji fulani aje.
Kwa hiyo Dube anakuja.
Sasa shekhe, wewe unachanganya mambo. Nimekwambia kwanza tuzungumze kilichotokea pale ambacho niliona mlikiandika pale kwa hasira.
Okay.
Sio kitu kibaya mchezaji kuonyesha anataka kucheza na mtu fulani, sio kitu kibaya. Hata huko Europe ambako mnatumia kama mfano, wako wachezaji ambao wanaonyesha kabisa kwamba anakuja. Na sio tu hapa Tanzania, wakati hiyo inaendelea, sisi tuliwaambia ziko nyakati baadhi ya wasemaji wa timu nyingine, makocha wa timu walizungumza kwamba wao mipango yao ni kuhakikisha wanamsajili Mzize. Sio inaendelea. Halikuwa jambo baya, ni jambo la football. Mnaelewa bwana? Hakuna sheria iliyovunjwa pale ikaandikwa inaonekana kama ni kosa, yani mtu kafa. Hakuna sheria iliyovunjwa pale. Ni mchezaji ametoa opinion zake, na wewe umepata kipande kidogo cha live ambacho hukusikia mjadala wote. Yaani hukupata ule mjadala wote kujua watu wametokea wapi. Wale vijana walikuwa wanamuuliza Stephane Aziz Ki, bwana, next season umefunga magoli 21 season hii. Next season unatufunga magoli mangapi? Akamwambia next season nataka club iongeze washambuliaji ili kama kiungo nirudi kwenye primary job yangu ya kufanyaje? Ya kuassist. Kitokea nafasi lakini tukiongeza washambuliaji, akaulizwa kwa mfano like mwingine anataka kucheza nao, ndio akasema kwa mfano sasa hivi tuna Gede, Dube akija, nani akija. Hizo ni maoni ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo sio jambo baya mkalijengea hoja mkafanya kama dhambi na nini. Vitu vinatokea Europe, wachezaji hao anataka mshawishi na wachazungumza. Huyo Mbappe mwenyewe kwenda Madrid kashawishiwa mpaka na wenzake ambao wanacheza Madrid wanacheza naye Friends. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, yani haikupaswa kuwa mjadala mzito, ni kama mtu kaua pale. Ule live ilianza muda mrefu na ilikuwa na session ya maswali, anaulizwa Aziz. Sijui ikawaje mkakata kidogo mkafanya ikawa ajenda.
Kwa ni kama vile ambavyo yeye alishawishiwa na Yakuba.
Yes, ni hivyo inatokea. Sasa yeye alikiri Azizi kwamba baada ya kuapproachiwa aliongea pia na Yakuba ambaye anacheza Burkina Faso, amecheza Yanga. Ni vitu vya kawaida hivyo kwenye football. Kwa hiyo sio dhambi. Hebu mkawapeni watu hizi elimu, sio dhambi.
Ali, kama ripoti ya mwalimu imetoka, ni maeneo gani ambayo yaliainisha yafanyiwe marekebisho?
Sasa huyu anacheza na kifua changu. Anajua kabisa kwamba hili friji ni bovu, lakini anaendelea kunichokonoa.
Ndio.
Mimi nikwambie ndugu yangu, kidogo nimefanyiwa marekebisho na service kidogo nimepigwa. Siwezi kutoboa hilo jambo. Lakini ripoti kweli tumeiona na nimeiona. Na sasa hivi hata engineer ukiangalia, mimi natoka kazini usiku sana sasa hivi. Wananipa kazi nyingi ili niwe kazini muda mwingi. Nikirudi nyumbani nilale. Hawataki niache mwenyewe zunguke hivi, unajua tu ukishazunguka mwenyewe. Naweza tu nikaposti, unaelewa? Unajua wenyewe, sikilizeni, kutunza nimesema kama mnalaumu, lakini kutunza jambo ambalo linakwenda kuishtua Afrika. Nataka ujasiri.
Siri, ndio.
Yaani utunze jambo ambalo Afrika itakwenda kushtuka.
Basi alimaliza na ile Fabrizio Romano ile uliyosema ile.
Ipi hiyo?
Ile Fabrizio ulisema
Ipi hiyo?
ile kutoka huku kwa King kwenda.
Nikumbushe. Ah, okay.
Tokea mpaka
Of course, kwanza niliwashona vizuri. Nilikuwa na mkakati mzuri wa kuhakikisha na nyie mnapata maumivu yale yale tunayopataga sisi mnapotoa stori zetu. Number one, yani nimefurahi mno namna ambavyo nilikuwa nawashughulikia. Waliniamini wakanipa siri zao, nikasema naenda kuwashona. Nikaanza kutoa moja baada ya nyingine. Baadaye ni baada ya wao kukiri kwamba mwenyekiti, tumejifunza hili kosa halijirudii tena, ndio nika cancel ule mpango. Wamenifuata watu wote ambao niliwaambia mna tabia ya kujifanya mnajua sana stori za Yanga, mnajua sana stori za timu, mnajifanya mnapiga kwenye tetesi. Na sisi tunazo tetesi zenu. Kwa mfano mimi tetesi yake unayo. Huyu Msabaha tetesi yake ninayo.
uwe Msabaha.
Lakini ndio hivyo nimeambiwa kwamba
Usipige.
umeelewa? Lakini na mimi nazo, kwa hiyo nikasema vile ambavyo nyie mmejisikia na sisi huwa tutajisikia, sababu unapopata exclusive ya mtu share ukaiua, kuna watu wana saini hapa na wadhamini na watuulia vitu vingi. Kwa hiyo tumewaonyesha mnachotuonyeshaga kwenye kuumizana, tunaumiaga na nyie mmeumia, basi nimefurahi. Yaani moja moja. Mkiendelea sasa naamia, sababu dili nyingi nazijua. Mfano Manara TV na dili yao nyingine, sio wewe.
Ya kwangu na mimi nakuomba uitunze.
Nazo nyingi, nazo nyingi, taarifa nyingi, kinachoendelea kwenye game najua nyingi, lakini kwa sababu tunanyamazaga. Lakini nyie sasa mkipata za kwetu, mtu anakwenda kuweka na emoji nyekundu ile kwamba breaking news. Ah bwana nini, si utulie. Basi andika kama tetesi, mtu anaandika kabisa, nimethibitisha bwana Isaya Dede amejiunga na Yanga. Umethibitisha na nani? Umeona bwana? Kwa hiyo tumetengeneza mazingira kidogo tuheshimiane, na tumeheshimiana.
Ali, umesema kwenye ripoti ya mwalimu, ukiangalia kwa namna ambavyo wamependekeza majina, unaiona ni kama Yanga ya kuchukua ubingwa wa Champions
Yes, sio neno kama toa, neno kama liondoe.
Ni ubingwa.
Ni Yanga ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Neno kama lifute.
Ndio malengo ya klabu msimu ujao.
Kaka, ile timu ilivyotengenezwa, Gamondi ilivyokuwa anaielezea kwa level yangu ya kujua mpira. Klabu haijatoa target zake, ila level yangu ya kujua mpira, ile timu haiwezi ikazuiliwa na mtu yoyote hapa. Sijui Esperance, sijui nani, ile timu haiwezekani. Timu imesheheni wafungaji wa CAF, imesheheni watu wabaya kwenye CAF huko.
Bwana, ndugu yako Ahmed Ally, umewasiliana lini mara mwisho?
Inatosha.
Tumewasiliana jana mara mwisho, tumewasiliana jana.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri kabisa. Tuna project tutafanya kesho. Tumewasiliana jana kwa ajili ya kualign hiyo project. Bwana, kuna jambo nataka nimalizie hapa. Kuna kabinti kamoja na kaona mitandao ya kijamii.
Black Mamba.
Sasa usimuite jina hilo. Usimuite jina la Black Mamba. Kuna binti moja nimeona ametambulishwa kwa jina la Pamela. Na yule binti anaongea kwa masikitiko makubwa, kwa hisia kubwa, na ombi lake kubwa likiwa ni kuonana na mimi. Anaomba tuonane. Ameomba tuonane.
Muonane.
Sasa mimi ni mtu wa watu. Nikasema nimwambie Pamela, na nyie kama mnamfahamu nifikishie pia salamu zangu. Kwa salamu zake nimezipata, na hii safari ya kwenda Morogoro tarehe 22 ningetamani niongozane naye twende Morogoro. Yeye na shemeji yangu bwana nani yule? Shetani. Wote wawili. Kwa Pamela nimemtengenezea package maalum, katafuta wadhamini, atavalishwa nguo mpya nzuri, atawekwa nywele nzuri, atapata viatu vizuri, niende naye tarehe 22 Morogoro kwenye Wape Tabasamu. Toke naye Dar es Salaam, tupande gari, twende mpaka Morogoro. Kwa hiyo mtakapomuona mfikishieni salamu zangu. Mwambie yeye sio Black Mamba. Yeye ni mzuri, she's beautiful, asijidogoshe, ni mzuri.
Na mwanamke lazima atunzwe.
Na umeamua kumpa tabasamu Pamela.
Nimempa tabasamu na asiishi kwa masononeko, yani asiishi kama mimi naishi mbali. Mimi nipo karibu na mimi ni mtu wa watu. Lengo lake amesisitiza ni kuonana. Lengo hilo lazima tulitimize.
Kuonana.
Nataka tuonane vizuri, tutoke, awe na mimi kwenye gari, tuendeshe, apige pige selfie, twende mpaka Morogoro, Morogoro aangalie mechi akiwa amependeza Pamela, arudi Dar es Salaam aendelee na maisha yake. Kwa sababu najua hana ajenda nyingine zaidi ya kuonana.
Kuonana, na unataka uonane naye.
Kuonana si jambo gumu, tutaonana. Naombeni mkimuona mpeni hizo taarifa. Bwana Ali yupo tayari kuonana na wewe na nimemwandalia safari. Akiwa tayari tu tutafanya hizo arrangement nyingine za yeye kwenda naye Morogoro.
Na hii ni private car.